Je, ni sawa kurudiana na ex wako?
Kurudiana na ex wako XYZ. Hivi X ndo zile herufi za mwisho mwisho katika zile. Sawa, sio kesi. Kurudiana na ex wako. Kuna kitu kimoja inaweza ikawa sawa au sio sawa. Kama ikiwa sawa kuna vitu inabidi uvijue. Na kama haijakuwa sawa pia kuna vitu inabidi uvijue ambavyo mimi sitokwambia ni sawa au sio sawa, ila nataka hivi vitu uvijue. Jambo la kwanza inabidi ulijue. Ex wako unayemkumbuka, hauwezi kulala bila yeye, unammisi sana, unakumbuka uwepo wake, huoni kama utapata mwingine kama yeye, na unajisikia upendo, unataka kurudi tena kwake. Trust me, yule ex wako aliokuwa katika kichwa sio huyo unataka kumrudia. Kwa sababu mawazo aliyobakia kwako si yale maisha ulioishi naye, lakini ulivyomwacha kuna maisha mengine kayapata tofauti na yale ulomwacha nayo. Kwa hiyo umebakia na ule mtazamo wa ex wako yupo kama vile zamani. Lakini leo nataka kukuambia ex wako hayupo kama zamani. Ex wako ule unataka kumrudia hatorudi kuwa kama yule mwanamke uliyemwacha zamani ama mwanaume uliyemwacha zamani. Mfano, ulimfumania mpenzi wako, si ndio, na mtu mwingine ukamwacha. Trust me, hiyo miezi ama hicho kipindi chote ulichomwacha, mchokuwa mko mbalimbali. Kama alikuwa na mwanamke mmoja mwanaume mmoja, ina maana kipindi alichokuwa single unajua akaongeza kama Aisha, Mwajuma akamuongeza, Salome, akamuongeza Snura, akamuongeza Jamila. Kwa hiyo kama alikuwa ni mwanamke mmoja atawaongeza watano, kwa sababu si yuko uhuru. Kwa muda unataka kumrudia, jua tayari unarudisha kikosi cha watu sita katika mahusiano yako. Which wewe una ile akili ya kwamba unataka kumrudia ex wako aliyokuwa mwaminifu, unataka kumrudia ex wako aliyekuwa anakupenda sana, unataka kumrudia ex wako ambaye alikuwa hana mpenzi mwingine zaidi yako. Sasa umeona unamrudisha na watu wengine sita. Na ndio maana leo hii mara nyingi sana mapenzi yaliyokufa afu yakarudi tena kuzaliwa upya hayaishi kasoro na hayatoisha sababu ya kuendelea kugombana. Mwanamke ulimwacha anakuheshimu, mwanamke ulimwacha anakutii, mwanaume ulimwacha anakupenda, mwanaume ulimwacha anakujali. Mnarudiana tayari mshatengeneza mazingira kwamba mbona ukabadilika, yupo tena kama zamani, kwa sababu kipindi cha mwacha kakutana na watu wengine, uzoefu mwingine, watu wanajua mambo mengine, anakutana na wewe anaanza kuona kumbe unajua. Tena nikupe siri moja ambayo hujaijua. Unajua unaweza ukajiona kidume sana mwanangu. Kwa nini ujue kidume? Kwa sababu mkeo ama demu wako ama mwanamke wako hajajua kama kuna kidume mwingine zaidi yako. Ukimwacha unampa space mwanamke au mwanaume kujua kama kuna mwanaume mwingine zaidi yako, ama kujua kama kuna mwanamke mwingine zaidi yako. Kwa hata kama mkirudiana, uje mtarudiana afu mwenyewe ataona kama unajua Sidi anazingua, unajua Sidi sio kama yule, au unajua Mwajuma sio kama yule Aisha. Si unanielewa? Kwa hiyo kumwacha mwenzako ni kumpa space ya kudiscover vitu vikubwa ama vitu vizuri zaidi ya alivyokuwa anavipata kwako. Kwa huyu ukimrudisha katika maisha yako, anaweza akarudi katika namna ya kuona wewe hautoshi tena. Anaweza akarudi katika namna ya kuona wewe humfai tena. Kwa hiyo unarudisha tena tatizo katika maisha yako. Kwa hiyo kuhusiana na ex kumrudia sio shida, lakini unapaswa kujua unayemrudia sio mpenzi wako yule uliyemwacha, bali unamrudia mtu mpya. Kwa kama una vitu ambavyo unatakiwa ujifunze upya kutoka kwake, basi kuwa tayari kujifunza. Usimrudishe katika maisha yako ukamchukulia kama zoba alivyokuwa mwanzo. Si unanielewa eh? Watu wanabadilika. Hii nimeisemea tu kwamba watu wanabidi waelewe kwamba mwanamke uliyemwacha akawa ex wako ama mwanaume uliyemwacha akawa ex wako, ukitaka kumrudia usiwe na mindset ama usiwe na perception unataka kumrudia mtu yule uliyemwacha. Jua unataka kumrudia mtu mpya, kwa sababu ulivyomwacha kuna mambo mengi yaliendelea nyuma ya pazia juu ya maisha yake. Sawa sawa. Kwa hiyo uwe aware tu kwamba mtu anakuja katika maisha yako sasa ni mpya na uwe tayari kujifunza.
Nimekupata bwana.